Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kutoka katika ile michuano ambayo kwa sasa inaendelea visiwani Zanzibari, michuano ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024, ambapo mpaka sasa tunaona tayari hatua ya nusu fainali imeshafahamika ni nani na nani watakwenda kucheza nusu fainali ya michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024. Fahamu katika michezo minne ambayo imeweza kuchezwa ya hatua ya robo fainali, basi mechi ya kwanza ilikuwa ni Mlandege Football Club dhidi ya KVZ Soccer Club, na mchezo huu uliweza kumalizika kwa sare ya 0-0, lakini mikwaju ya penati ndiyo ambayo iliweza kuamua Mlandege kuweza kufuzu nusu fainali wakipiga penati 5 na kupata penati 3, huku KVZ katika penati zao 5 walizopiga waliweza kupata 2. Kwa hiyo Mlandege wakaweza kufuzu hatua ya nusu fainali. Robo fainali ya pili iliyochezwa ni klabu ya soka ya Young Africans Soccer Club waliweza kucheza dhidi ya APR Football Club kutokea katika nchi ya Rwanda, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kukubali kichapo cha magoli 3-1 dhidi ya APR. Kwa hiyo APR wakaweza kusonga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup. Lakini robo fainali ambayo iliweza kufuatia ni robo fainali ya tatu, ambapo robo fainali hii ilimkutanisha Azam Football Club dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo ambao ulimalizika kwa Azam kuweza kukubali kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo Singida Fountain Gate wakaweza kutinga hatua ya nusu fainali. Na mechi ya mwisho ni Simba Sports Club dhidi ya Jamhuri Soccer Club, mchezo ambao ulimalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup wakiifunga Jamhuri bao 1-0. Kwa hiyo hizo ndizo timu nne ambazo zimeweza kufanikiwa kutinga nusu fainali, yani mnyama Simba, Singida Fountain Gate, APR sababa na KVZ Soccer Club. Kwa hiyo tunashuhudia hatua ya nusu fainali itaanza kutimua vumbi siku ya leo, ambapo nusu fainali ya kwanza itamkutanisha Mlandege Football Club wakiwa katika uwanja wa Amaan Complex majira ya saa 2:15 usiku. Basi siku ya leo watakuwa wakimenyana na APR Football Club ambao waliweza kuiondosha Young African. Kwa hiyo hiyo ndio nusu fainali ambayo inasema leo tarehe 9 ya mwezi Januari 2023 ni Mlandege dhidi ya APR Football Club. Lakini nusu fainali ya pili itachezwa tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, ambapo tunashuhudia hii nusu fainali ya pili itamkutanisha Singida Fountain Gate ambayo aliweza kuiondosha Azam, ambapo Singida watakwenda kucheza na Simba Sports Club ukiwa ni mchezo wa nusu fainali ya pili ya michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup. Na timu ambazo zitaweza kufanikiwa kushinda hatua hii ya nusu fainali moja kwa moja zitakwenda kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024. Kwa hiyo tunashuhudia Simba na Singida Fountain Gate wanakwenda kukutana kwa mara nyingine tena katika michuano hii ya Mapinduzi Cup, kwa sababu mechi ya kwanza Simba walicheza katika hatua ya makundi na Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Lakini hii ni nusu fainali ambayo Simba wanakutana tena, mchezo utakuwa ni mgumu kutokana na ubora ambao unaonyeshwa na Singida Fountain Gate katika michuano hii ya Mapinduzi Cup. Na nusu fainali nyingine ni APR ambao wanaonekana kuwa bora, watakwenda kukutana na Mlandege wa pale visiwani Zanzibar. E bwana, kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako, je, hatua ya fainali kwa upande wako unaiona ni klabu gani itakwenda kupita na klabu gani? Tuambie katika mechi ya Simba dhidi ya Singida unaiona timu gani ikishinda, na je, mechi ya Mlandege dhidi ya APR ni klabu gani unaiona ikishinda ili ziweze kukutana fainali? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.